Je, unaweza kumpa ndugu yako au mtu mwingine tumbo lako la uzazi? Yaani inamaanisha kupandikiza tumbo la uzazi. Basi hii inawezekana kabisa katika dunia ya sasa na imesaidia wanawake takriban 65 kupata watoto duniani kote tangu mwaka 2014. Mfano mzuri ni mwanamke huyu aliyempa dada yake tumbo lake ili aweze kuwa mama. Ni upendo mkubwa kwa dada yake, na sasa Grace amepata mtoto wa kike wa kwanza kuzaliwa kwa kupandikizwa nchini Uingereza. Grace alizaliwa akiwa na shida katika kizazi na dada yake huyu tayari alikuwa na watoto wawili. Akaona si mbaya akimpatia tumbo lake. Wanandoa hao wamempa mtoto jina la Ami, jina la dada yake Grace aliyempatia tumbo la uzazi. Upandikizaji tumbo la uzazi ni taratibu ya kitabibu ambapo tumbo la uzazi, yaani ukipenda uterus, kutoka kwa mfadhili linahamishiwa kwa mwanamke ambaye hakuwa na tumbo la uzazi kabisa au ambalo alifanyi kazi vizuri, kwa lengo la kumpatia uwezo wa kushika mimba na kujifungua. Mtoto wa kwanza kuzaliwa kwa upandikizaji wa tumbo ilikuwa nchini Uswidi mnamo mwaka 2014. Tangu wakati huo, karibu watoto 65 wamezaliwa kwa njia hii hivi duniani kote. Wazazi hao wapya wanategemea kutafuta tena mtoto wa pili, lakini tu kama ikiwa salama.